Maisha hayajawahi kubadilika. Maisha yanatoa funzo kubwa kwa watu ambao wanapitia hali ngumu za kimaisha. Acha wanaokudharau wakudharau, acha wanaokuona wewe ni wasimpo waendelee kukuona wewe ni wasimpo, acha wale wanaokuona wewe ni mtu wa chini waendelee kukuona wewe ni mtu wa chini, lakini ipo siku mambo yatabadilika, kutoka kwenye kuwa mtu wa simple kuwa mtu wa complex, kutoka kwenye kuwa mtu wa chini kwenda kuwa mtu wa juu, kutoka kwenye kuwa mtu maskini kwenda kuwa mtu tajiri. Maisha yanatoa funzo, acha tujifunze kidogo.
Jina langu ni kama vile mnavyonijua, na leo nataka kuambia hadithi yangu, sio kwa sababu najiona wa ajabu, bali kwa sababu nataka kuwahimiza msione mtu wa leo na kumhukumu bila kujua kesho yake. Nilizaliwa katika familia maskini sana, katika kijiji kidogo kilichosahaulika. Tulikuwa watoto watano. Mama alikuwa mkulima mdogo na baba alikuwa mgonjwa mara kwa mara. Mara nyingi tulilala njaa na tulipata mavazi kwa shida. Nilijua kuwa maisha yangekuwa magumu, lakini sikujua kwamba ugumu mkubwa zaidi utatoka kwa wanadamu wenzangu. Nilipokuwa mdogo, watoto shuleni walinidharau kwa sababu nilikuwa navaa sare zilizochakaa na viatu vilivyotoboka. Wengine walinicheka na kuniita majina mabaya. Kuna wakati walimu wangu waliniambia waziwazi mbele ya darasa, unasumbuka bure, unadhani mtoto wa maskini kama wewe anaweza kufaulu na kuwa mtu mkubwa? Achana na ndoto za kijinga. Kauli ile ilinichoma moyoni, lakini sikuonesha. Niliporudi nyumbani nilimwambia mama, naye akasema kwa sauti ya upole, usisikilize maneno yao mwanangu, Mungu ana mipango yake. Nilipomaliza shule ya msingi kwa alama nzuri, nilitamani kuendelea na sekondari, lakini hakuna aliyekuwa tayari kunilipia ada. Niliamua kufanya kazi za vibarua ili kujikusanyia pesa kidogo. Wengine walinicheka wakisema, unahangaika bure, maskini kama wewe huwezi kufanikiwa. Baadhi ya watu waliozani walikuwa na mamlaka juu yangu walinidhalilisha. Nilipokuwa naosha magari ya watu mjini, baadhi yao walinieleza kwa dharau, wewe unadhani utafanikiwa kweli? Bora uende kijijini ukalime. Lakini yote haya sikuacha. Nilijua kwamba sikupambana, hakuna mtu aliyenipangia maisha bora. Baada ya miaka ya kazi ngumu, nikafanikiwa kupata mfadhili aliyenisaidia kusoma sekondari na hatimaye chuo. Nilihitimu kwa alama nzuri na kupata kazi nzuri. Leo mimi ni mkurugenzi wa kampuni yangu, na wale walionidharau zamani wamekuwa wakinililia ajira. Lakini sikuwahi kulipa kisasi, kwa sababu nilijifunza jambo moja: binadamu ni wadhaifu wa mawazo. Wanaweza kukucheka leo, lakini hawajui kesho yako iko vipi. Ndugu zangu, nataka kuambia jambo moja leo: usiwadharau watu maskini, usimvunje mtu moyo kwa sababu hajafanikiwa bado. Maisha ni safari na kila mtu ana muda wake wa kung'aa. Kama una tabia ya kudharau wengine, tafadhali acha leo mapema. Maneno yako yanaweza kumvunja mtu moyo au kumbadilishia maisha. Chagua kuwa mtu wa kuinua wengine, si kuwaponda. Leo mimi ni mtu mkubwa, lakini kama ningekata tamaa kutokana na dharau na maneno ya watu, ningebaki kwenye hali ya umaskini. Kwa hiyo, ikiwa unahisi umekataliwa, usivunjike moyo, endelea kupambana. Siku moja utawashangaza waliokudharau. Jina langu naitwa Joakim Chawe, mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma. Kama una habari na kisa chenye kusisimua na chenye kuwafunza watu kama hiki, tafadhali tuandikie kupitia namba 0754 465 961, nasi tutakisoma kwa wengi ili habari yako ya maisha iweze kuwainua watu wengine na kuwatia moyo. Na hii ni Joakim Work Production. Usisite kutufollow kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, tukianzia Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Hautojutia kupotea kwa MB zako, kwani kila siku tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Stay connected with us and goodbye.